Nguvu ya Mungu ikishuka, nguvu ya Mungu ikionekana, wenye shida. Ninatoka Tanzania, nimekuja kwa ajili ya concert ya watu wa Healing and Worship Team. Ilikuwa wonderful, very wonderful, yes. It's amazing. Yeah, Watanzania wanapenda Injili, wanapenda mambo ya Mungu, wanapenda kusikiliza Injili, wanapenda kwaya pamoja na vitu mbalimbali ambavyo watu wana perform kwa ajili ya kumwinua Mungu. Kwa hiyo wanapenda sana, lakini pia nimeona Rwanda wanapenda zaidi. Watu they take their times coming here, paying their money to come and join the concert. So it's great. Yeah. Nguvu ya Mungu ikishuka, nguvu ya Mungu ikionekana, wenye shida wote watafurahia, na wagonjwa wote watashangilia. Paulo na yatima wakivua samaki, usiku kucha walihangaika, hawakupata kitu. Yeah. Naiona iko vizuri sana. The country is so good, so clean. Nimependa sana usafi wa Wanyarwanda, alafu pia ni wakarimu sana, wana upendo, they love people. Kwa hiyo nimependa sana na najifunza pia kufanya vile. Ni kitu nachoweza kusema kwa Wanyarwanda kwamba waendelee kumpenda Mungu kwa sababu Mungu ni mambo yote. Kwa sababu tukimpenda Mungu tutakuwa na amani, tutapenda kutendeana sisi wenyewe mambo mazuri to each other, to love each other. Na amani ikiwepo na watu wataishi maisha ya amani na utulivu, ni nzuri zaidi. Na hata pia kwa Watanzania tunapenda amani na tunapenda pia kumaintain amani yetu ya Tanzania ili kwamba watoto wetu wakae katika hali ya utulivu na taifa pia liweze kutengeneza na liweze kufanya shughuli zake katika hali ya utulivu na kufanya shughuli za uzalishaji bila shida. Unajua amani isipokuwepo, shughuli za uzalishaji haziwezi kuwepo. Kwa hiyo financial status ya nchi nzima haiwezi kuwa nzuri. Yeah. Swali langu ni kuwauliza wanadamu, si general, kwamba Yesu anahubiriwa mara nyingi sana, lakini kwa nini mtu anang'ang'ania dhambi na hataki kumpa Yesu maisha yake? Kwa sababu mimi tangu nimemjua Yesu, Yesu ni mzuri sana. Nimepata vitu vingi kwa Yesu, nimejifunza vingi na ninaona mambo yanafanikiwa kwa sababu nina Yesu. Kwa hiyo ninaona, nashangaa kwa nini mtu anapoambiwa habari za Yesu hataki kufuata, lakini bado anaishi katika shida. That's my question always. Yesu alichonifanyia katika maisha yangu, Yesu aliokoa mume wangu baada ya kuwa mimi niliokoka kwa miaka mingi, lakini yeye hakumjua Yesu na hakutaka kabisa. Lakini nilipoendelea kumwomba Yesu na kutulia kwa Yesu, alikuja kumuokoa baada ya miaka kama 15 hivi, na sasa ni mchungaji. Kwa hiyo kwangu naona amenifanyia kitu kikubwa sana.
Asante sana.
Asante.